Wasichana, manze si fiti. Acheni kukatia walimu. And then si mnaendanga funkies? Mnaenda funkies kufanya nini? Mnaenda funkies mnaanza katia walimu. Ah, ah. Ine mi lazima tu niseme. Sasa kuna dem fulani ako hii daro na sitamtaja kwa sababu mimi sinanga roho mbaya. Mimi sikuangi mtu wa, yani mi am good. Mi am very good. And tulieni na wasome. Na mkisikianga barua ya love mnapenda, lakini masomo. Najua sasa ningekuwa nasema vile plate yangu imeibiwa, ningekuwa Pili ashaniambia go, we are studying. Okay, fine. Ah, so, sorry Daisy, sorry. Aya. Hi, sir. I honestly can't wait for your answer. Nice.
Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, you're the number one online TV show. And guys, today I'm having a beautiful lady with an amazing, amazing talent. I don't know whether you guys have come across her videos because where zina slap kuslap pale TikTok. Nimekuwa nikimwangalia sana nikaamua mi lazima nimtafute nimintroduce kwenu so that you guys we can support her together. She's called Diana. Di, ukoje?
Niko poa. Yeah.
Alafu tutatry kuangalia pale.
Oh, okay.
Sawa, uko poa?
Yeah, niko poa.
Wow, Di, kuna hii character yako, sijui kama utatuambia leo attention kidogo ama itakuwaje. Kuna hii role fulani unapiga pale TikTok about wewe, about you are like a high school girl.
Yeah.
Maybe you can take us through hiyo idea ilitoka wapi, the first video, kama ni inspiration cause ya shule, maybe ulikuwa kichwa ngumu ama ilikuwaje?
About the video, okay, nikiwa form 1 nilikuwa mtoto mpoa sana. Siwezi sema nilikuwa kichwa ngumu, but I guess nilikuja kuchange after nimefika form 2, 2 kidogo, 3 ndo nilikuwa worse. I wasn't that much worse, but ile tu kidogo. And then sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi sana, tulikuwa na hiyo character. So day fulani nimekaa kwa nyumba, I used to do a lot of contents, naona haziwork. So I think, I don't remember, I just saw something on TV and then I remember there's something I can do. Nilikuwa nimeboeka usiku. Most of my videos I do them at night. So nikaamua kufanya, I remember by the way, there's a time kuna class prefect aliniandika noisemaker and I wasn't, sikuwa around. Hiyo naye nilikuwa kweli sikuwa around, nilikuwa sick bay. Sasa kuja desk yangu ananiambia tu ile nilikuwa noisemaker na haukuwa. Hiyo kitu iliniuma sana. So nikafanyanga the same thing class. So kukumbuka hiyo kitu, nikasema, can I do it? I actually was doing it for fun. Mi nikaifanya na nikaipost. Kwanza nikaangalia hiyo video, I was like, hey, hey, hii video inakaaje? Is it worth it? Should I delete it? Kitu ikaniambia, you just post it and sleep. Mi nikaipost na mi nikalala. So kuamka asubuhi, honestly, I didn't expect anything. I expected, like, I used to have like 10 views, 200, 300. So definitely nili expect kitu kama 200 views as usual, 300 views. Kuamka napata 60, was it 60K? Nilishtuka. I was like, wait, 60K? And then kulikuwa na a lot of comments. So nikafeel, kumbe it was worth it.
Wow, na uniform ilitoka wapi? Unajua idea imekam usiku, uniform, yani that creativity ati lazima ukuwe na uniform. Unajua kuna mtu angepiga tu bila uniform.
Bila uniform.
Uniform ilitoka wapi?
So uniform, I used to work with the MCA Tricky, and then kuna time mimi nilikuwa naenda kutafuta costumes. So there's a time nilitafutanga costumes za shule. Kuna ile role tulikuwa tunafaa kupiga shule, nikatafuta mashati mob the same color. And then kuzipeleka kwa ofisi, kumbe nilibaki na moja. Nilikuwa na hiyo moja na tai. So thinking of that idea, I also saw the uniform there. Nikaamua kutumia tu hiyo uniform. Si ati nilikuwa nimeiplania naenda kubuy nini, ilikuwa tulikuwa tunatumia as props before. Yeah.
Wow. Wacha tukuje sasa kwa tukisikia venye unaongea, najua most people on TikTok think that's your actual voice. Tukisikia venye unaongea na venye kwa hizi video za shule huwa unaongea, there's a slight, si sana by the way, because you're almost talking like that.
Yeah.
Kuna ka slight difference. How do you do it? And mbona ulifikiria ukitwist ka sauti kidogo utaka hii role ya msichana msumbufu itakame out vizuri?
Oh yeah, so back in high school, there's this girl alikuwa so tiny and she had a different voice. Like the whole school.
Wasichana wadogo ni wasumbufu.
She was so stubborn and tiny, and then she had a very different voice. And then but yake it's not close to what I'm doing. It was just katiny kidogo, and then it was so funny. She would make noise the entire time. And then I was like, but then can I try use that voice kidogo? That's how I came with the attention kidogo.
Wow, hebu tupigie moja sasa ukiwa na sauti yako tusikie.
So okay, it's like class, attention kidogo. I have a very burning issue. Inaniuma sana.
Ah, mi nimengoja hii burning issue ikam.
Hizo burning issue ni mob. Sasa sijui tutaweza sema ni mob tu.
Ukiangalia pale kwa content zangu utaziona. Yeah.
Wow, so you did that first video. Ilikuwa about kuandikwa noisemakers. Nini ilikufanya sasa ukafeel, hey, acha niendelee, cause pia after that umekuwa ukifanya zingine na zingine?
So after doing that video, I got a lot of comments. I think saiko the first video iko na 800,000 views and a number of comments. So nikiangalia kwa comments, watu walikuwa wananiambia nifanyie hii, nifanyie hii, nifanyie hii. So kuona hivyo, I realized that hey, people love my content. So the next content I did ilikuwa ya high school. Mimi nimesomea Western. Unaona ile design yenye vile wase wa Nairobi walikuwa wanajiona ukisikia ama tu any high school yenye iko Ocha, ule student, wale wa student wa Nairobi ndo walikuwa kusema. So unapata ile time ya kwenda home, watu wa Nairobi wanaona yani hao ndo kusema hiyo shule. So I did the second content ya hiyo style. Haikuenda sana but ili try. And then the third nikaendelea tu different different. So ungepata hiyo ya kwanza ilikuwa na 100K, ya pili iko na 10K, ya tatu iko na 70K. So zikaanza kuvary zikiendaenda hivyo mpaka saa hii.
Okay. So right now umekuwa sana ukipush on TikTok, but nimeona umefikiria pia kuziweka pale YouTube. Nini imekufanya ufeel, wacha sasa ni try kuweka pia hii side ingine?
So as I told you earlier, when I started doing that content, I wasn't sure, I wasn't like prepared. I was just doing it for fun. And then it happens that most of my people, they're like, "We want a YouTube, we want a YouTube." Sometimes I meet big people out here, maybe that are doing something, and they're like, "Why are you not on YouTube?" So I'm like, "Wait, is this content supposed to be on YouTube?" So could get a lot of views from people, from my comments, they need a YouTube channel. And then I decided to just watch and but they have compiled like two videos nimeziweka pale YouTube. You can see them there. Yeah.
Wow. So what is your plan? Unajua tutaka kujua hii content plan yako ni gani? Do you have a plan of, cause kuna zingine nikiangalia ni kama they also need maybe ukuwe na watu wengine, unajua huwezi kuwa tu unafanya peke yako. Kuna zenye zingine naonanga zinafaa ukuwe na watu wengine. Do you have a plan of coming up with a team that you'll be working together with?
Yeah, actually, after getting a lot of views from people, they're like, "Nifanyie hii video." And when you look at that video, huwezi fanya peke yako. You need like a number of people, maybe a class. Nini kama unapata mtu anakwambia nifanyie video ya kufukuzwa school fees, huwezi kufukuzwa school fees peke yako na huwezi jifukuza. And to make it a bit realistic and likable, you have to at least do something. So I actually planned a team kidogo tu where we started shooting yesterday. We've done something. I'm expecting to post it on tomorrow. I'm expecting to post it tomorrow so that I see how views zenu zitakuwa. If you like it, yeah, with the number of people, they are good actors pia, they are in for it.
But specifically ni madem. Juu hii ni shule ya madem.
Yeah, kuna madem and then kuna depa as venye tunajuanga hii story za madepa, and then we have that ka one male teacher mwenye kila mtu alikuwa anampenda. So I'm still looking for who will do that role, but yeah, hiyo itakuja baadaye after things go well. Yeah.
Wow, tukitoka kwa history ya attention kidogo hii ya TikTok that probably most people know about. You've also been in the industry for quite some time. I also saw you on our own Netflix movie that is actually trending right now, Country Queen. Maybe you can tell us, how did you land there?
So before Country Queen, I used to do some videos, maybe TV, adverts, nini nini. And when you do those videos, you get to interact with casting directors, producers, and all those. So I have a number of casting directors we work with. Kuna huyu anaitwa Isaiah Evans. Isaiah Evans, like, he's the best. So anytime there's a job that needs casting, unapata amekutumia hiyo audition sheet or something. So nilikuwa nimetulia tu, amenitumia kadhaa, some I get, some I don't get, and we keep on pushing. So hiyo ya Netflix alinitumia hiyo audition sheet, akaniambia I try the audition. So I did the audition, kafanya mara mbili tatu, nikatuma, and by God's grace, by good luck, I got a very positive feedback. I was so happy, by the way. Yeah, that's how I got the role, and yeah.
Okay, did you know the movie is going to be on Netflix? Ama ilikuwa tu unapiga job?
Yeah, I knew because he told me earlier it's a Netflix. Kwanza hakuniambia before because any job he gives me, I will just do audition and wait for the feedback. But hiyo aliniambia afterwards, after nisha succeed, ndo akaniambia it's a Netflix movie. Yeah.
Wow, seeing it, umeionaje wewe? I'm sure you shall watch. I've also watched it. How can you describe it?
I would say like it's a great improvement compared to what Kenyans were doing. And then I also like the casting and then the fact that we don't see the same faces, like we get to see other people and like they did their best job. So to me it was awesome and I enjoyed working with Netflix. Yeah.
Wow.
Yeah, to many more jobs zikuja kukuja.
Amen.
Wow, before that sasa, maybe you can tell us hii journey yako ya kukuwa an actress ilianza wapi, imekuwaje hadi ukajipata umefanya TVs ad, umefanya role iko kwa Netflix, saizi kuna role ingine pia unapiga. Like, where did it all start?
So back in high school, sasa sisi, okay, I would categorize myself as some of the stubborn students. So not too much, because mimi, even if you get to meet my deputy, atakwambia I was the, I don't know, she just didn't like me. We used to tutapatana in the bad road. So back in high school, I would sit down sometimes and then I think of, in case I'm done with high school, what am I going to do? As usual, we all go do computer, we do training, nini, nini. But again, I wanted to have something different from my normal nini. So I used to write scripts. I used to come up with storylines. I would write scripts, nini, nini. So there's the time I wrote a movie. When I'm bored, instead of sleeping or doing something, ama nimechoka kusoma, I would write. I would write movies and that would be interesting. I would even give my teachers sometimes wanapitia. They're like, "Yeah, that's nice." So I told myself, because I used to tell myself, huku nje ndio upate chance, it's a bit hard. You have to have maybe connection, ama you, I don't know, you just have to be someone so that you get opportunities out here. So I told myself, even if I'm not going to get into the acting industry, I will try my best and be a script writer or something. So after high school, I went to Mombasa at my mommy's, my auntie, I will say my auntie's place. And getting there, I was like, I used to tell my cousin, "Is there any place that I can get ya act to, even if it's wasting time huko niende tu kuona what people do?" My cousin was like, "Yeah." And my auntie, they were so nice. And I was like, they took me to a certain place. I think that was the worst place I ever went to. You remember, I've not been in Mombasa. Yes, some of my family wanaishi huko, but then I only go there once in a while. So mimi ndo huyo. They used to do film. I have never been on stage. I don't know, I know nothing about stage. And then they tell me to, now I have to speak that Swahili. Remember, I don't know. I have to speak that Swahili. I have to, hey, it was a bit hectic. Unaingia stage, then everyone there anaongea ile Kiswahili perfect. And then you are there with your Nairobi Swahili or your other Swahili. It was a bit hectic, but nililearn. I think hapo ndo nilijifunzia stage movements, nini. Ilikuwa tu kidogo for a short while and then nikakuja nikarudi Nairobi. So nikiwa Nairobi, I still didn't know a lot of people in the industry. I didn't know actually anyone. I think there's a lady who texted me out of nowhere. Akaniambia, "Hi, do you know Charles? There's a guy, he's my friend actually, anaishi South B, alikuwa anaitwa Charles." Hey, I was like, "No." She was a lady, I don't know him. Who is he? Akaniambia, "He's my brother, alikuwa anatumia simu yangu. By any chance, do you know him?" Nikamwambia, "No, anafanya nini?" Akaniambia, "He's a producer, he's a casting, he's an actor." Hey, kusikia hiyo jina actor, I was like, "Hey, simjui, lakini let me pretend I know him." Yeah. Nikamwambia, "Oh yeah, the guy, I know him. Ako wapi?" Ati sahi wako show, but let me give you his number. Akanipia number. I don't know the guy at all. So nikakaa siku moja, siku mbili, I decided to call the guy. Nikamcall, nikamwambia, "Sasa mimi ni D, nilisikia we ni casting director or something, nilikuwa nauliza kama unaweza kanifix kwa what you guys do." Akaniambia, "Uko wapi?" Nikamwambia nilikuwa Railways. Akaniambia, "Niko Tao." Akaniambia, "Unaweza kuja sahii South B?" Nikaenda, kufika hivi nikaauditioniwa na nikapita. So nikaanza kufanya, walikuwa nafanya
Which role?
nini, they used to do animations, Lion King. So they gave me this role ya anaitwa nani, this lioness, Simba, Nala. So nilipewa, it was a main character and I wasn't perfect. Hapo ndo at least nilianza kutrain, tukafanya kidogo kidogo, tukafanya shows za watoto zile za kwenda kuna waimbia nini nini. So I did that for quite some time. Nilikuwa shule, nilikuwa na multitask. Nikitoka shule but akili yangu most ilikuwa huku. So after that, the same guy akatoka hiyo production, akaenda to a bigger production ilikuwa inaitwa Mabingwa. They used to do set books. So kufika huko pia mi akaniita, nikaenda huko. Huko sasa unajua umepatana na magwiji. Me that knows Nala, sijui vitu mob huko. Life was hard. Nilikuwa nafika hivi natetemeka throat because kila mtu ni pro, alafu if you don't do anything unafukuzwa, unaambia kaa hapo chini, you have to, yani.
Yeah, lazima ushike Blossoms of Savannah.
I think I tried my best, but unfortunately nikachujwa the last day to traveling. And then now hapo kuchujwa nilikuwa na exam.
Sasa mi nilikuwa napiga hesabu, I really love art, nimepata bigger production, they are paying like it's a good salary. And then niko shule, nilikuwa na exam hiyo siku. Akili tu zangu zikaniambia wachana na exam, enda where you already know that utapata something better, what you want. Si mi nikaenda, kufika hivi nachujwa, nimehata exam huku nimechujwa. Hey, depression. Nimechuja, watu wameenda traveling, mi niko home. Sasa sijui cha kufanya. Nikatulia tu, tulikuwa tumefunga hiyo time, mi sijafanya exam karibu mbili. Nikatoka nikaenda Coast kidogo. Nikakaa Coast kidogo. Hiyo saa I'm like, what am I going to do with my life now that siwezi ambia mzazi siko shule? Yeah, alafu that time I was just myself, sikuwa na beshte, sikuwa na family members walikuwa, actually all my family hawakuwa wanataka story na acting at all, at all, at all, at all. I think my mom peke yake, but my dad, my sisters, hata alikuwa hata hataki kuniona juu ya hiyo story. So nikatoka Coast, kuna boy fulani, kuna time nilikuwa nimekuja kuwatch show ya Jicho 4. That guy alikuwa anaitwa Charles pia. Nikamwambianga, by the way, kama siku moja mtakuja kwa audition, just tell me. So nikiwa Coast akanipigia simu akaniambia, "We have auditions tomorrow." He, mimi hata sikungoja, nilitoka Mombasa that time nikakuja Nairobi. Nilifika nikacha bag booking office, nikaenda hiyo place, hiyo Sarakasi Donholm, Dom wherever hall. Kufika hivi nika audition mara ya kwanza. I was so nervous, nilikuwa nafika pale natetemeka throughout. Ku audition, nika audition, nikafeel hii nayo nimefanya zero work, nikatoka nje, nikakaa nje nikafikiria nimetoka Coast, nimeacha shule, nimechujwa. Nikarudi hapo ndani nikamwambia all the producers walikuwa pale, nikamwambia, "Please, I just beg you kindly, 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 acheni nirudie mara ya mwisho." Wakakubali, so nikaenda hapo nikarudia mara ya mwisho. Kurudia nikaenda home. Nikaenda home kaka Friday, Sunday nikacall, nikacalliwa nikaambiwa ume succeed, so you're part of us. I didn't believe because unajua mabingwa nilichujwa, maybe I'm not good or something. And then Jicho 4 is kind of the biggest production ever. Like it's the biggest production ya set book. So kufika huko nikaekwa group A. Group A ni ya wale sasa wale master machopi. Hey, mi niko group A, bado sijui kama nilikuwa bado najishukushuku, but I'm just trying my best. Hey, hapo pia nilikipitia. I used to go home, cry, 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 and then nikikumbuka this is all I have now, I have just to put in more efforts. So nikaenda, my boss, I really appreciate her, anaitwa Ann Gichia. She was so nice. Ali believe, actually she's the only woman that believed in me at that time. So after kubelieve in me, nikapewa, actually I was given a main role. Hapo nikafanya fanya kazi nao, nikafanya fanya kazi nao, 1 2 3. Then COVID came. COVID came, just in the house, relax, hakuna job because you know you can't travel when students are not in school. So I'm there now. Sasa after hiyo time ndo nikaanza kuingia hizi magroups za casting. Ningeitwa, I remember my first TV show kufanya ilikuwa ni Kina. I think nilifanyanga hiyo ya kwanza, and then from there ningeitwa kadhaa kadhaa, nini, Vashita, ningeitwa hizi sasa hizi maprogi progi ningezifanya fanya. And then from there I remembered, now that I do TV shows and I need to like grow out myself, what can I do? Can I talk to any of the nini, our content creators ama those actors wenye wako huko nje wanaweza kanisaidia? And then there's a time I had nilimeet na Mr. Sid wakiwa show. So nikamkumbuka, he was good, alikuwa so welcoming. I told my friend, "Can you talk to Mr. Sid, umwambie kama, because he's the only person you know, mwambie kama anaweza kani connect na anyone tufanye kazi." Apparently he was so easy, akani connect na MCA Tricky. Sasa from there, actually it was just 1 2 3. Hiyo siku akapiga Tricky. Tricky hiyo siku tukaanza job the same day. So tukapiga piga naye kazi. Sasa yeye ndo akanifunza a lot of things, kitu inafaa ufanye kwa industry. I didn't even have an Instagram account. Instagram vile inafaa ifanye, venye inafaa ujieke, a lot of things. Hapo ndo sasa nilijifunzia, and then from there ndo sasa nikaanza kuwork na watu wengine kidogo kidogo. Niliwork naye for quite some time, alinisaidia sana, I will say that.
Then what happened? Hatukuonangi siku hizi.
Si tulifanya kazi, kafika mahali I had to go back to theater kidogo. Nilifeel bado skills hazijarudi, nikarudi theater kidogo, nikarudi, and then nikafeel pia at some point I need to also do my own things, because at least we can still work together, but if ikihitajika we can work together. But as per now, I think I've also worked with some people. I worked with Butita, my ex, and thank you so much for the opportunity. I also worked with Cartoon, and I really appreciate you guys. Wote walinisaidia sana, and yeah.
Wow. Tukimalizia D, ningetaka uongeleshe someone. Unajua umetu take through your journey. Saizi at least milango zinaanza kufunguka. Maybe you can talk to someone out there who has a talent, especially a girl. Unajua napatananga na madem sana sana hapa National Theatre.
Sana sana.
Wananiambia kuingia nini ni ngumu.
Ni ngumu.
Sijui mtu ameniambia nimpe nini. Unajua kuna kuangana so many, yani kuna kuangana so many challenges.
Yeah. So me, I would say that when you believe in yourself and when you have that confidence in you and you pray as well, vitu ziufunguka. 'Cause mimi honestly, like I haven't said, by there I've done some adverts. I've worked with Naivas, I've worked with Citizen app, I've worked with Tusker, and currently there's a project I've worked on, Cooperative. It's coming soon, and I would say I never expected. It's just kujituma. Kuna mahali utafika utaambiwa you are nothing, you're nobody, you can't do it, but you don't have to take it personally. You have to embrace yourself and be like, okay, it's fine, you umeniambia. Some other people will feel like what I'm doing, it's great. Just push yourself. When it comes to peer people, I don't recommend for mtu anakwambia do this and then I do this. It never works. It will never work for you. You just push yourself. Ukipata na such a situation, achana nayo, go with what God wants you to go with the best way, and utapata chenye unataka. And then pia baby steps. You don't, as much as pia we have people in the industry, mtu anaona, hey, D, maybe some sahi mahali amefika. I didn't wake up today and tomorrow I was, or even you, if you didn't wake up today and tomorrow you are a star. You just go pole pole. Those baby steps, those efforts, energy, hard work, praying, all those things, it takes a process and a journey. So yeah.
Wow. Maybe you can look at your camera, you tell them your social media handles, YouTube, Instagram, TikTok, kila mahali.
Yeah. Kwanza pale YouTube, most of you asked for my YouTube channel and I'm working on it. Please subscribe to my YouTube channel, Diana Luvanda. Instagram, Diana Luvanda. Facebook, Diana Luvanda. TikTok, Diana Luvanda. Everywhere is just Diana Luvanda. Yeah.
Wow. Guys, tumekuwa na Diana. In case watching this video, nitaweka link yake hapa chini. You subscribe to her YouTube channel and also check out that content. Imagine, hamtachoka, hamtaboeka. It's very interesting to support. Na pia, guys, remember to subscribe to my YouTube channel. We meet in the next video.